أيها آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, kikao chetu cha leo ni yaliyobaki katika majuto ya ashabu annar, watu wa motoni. Na silsila hii ni ya aya ya 6 katika Suratul Hujurat, ambao ilikuwa na mfululizo wa vikao hivi. Kwenye kikao chetu cha leo, kwanza ilikuwa majuto siku zote hutokea baada ya mtu kufanya jambo. Hata wazee wetu wasema majuto ni mjukuu, huja baada ya jambo. Maana ushafanya jambo kisha ndiko kutokee kule kujuta. Sasa kikao chetu kwanza tutaangalia upeo wa uyakini wa jambo kwenye jambo lililoletwa kwa uyakini kwa mtu aliyepata jambo. Yani nataka kuona upeo wa Qur'ani tukufu. Upeo wa Qur'ani tukufu ilipofika juu ya uhakikisho wa jambo kwa uyakini wa jambo kwa alokuja na uhakika wa hilo jambo. Lakini mtu ndiye aliyekuja na uhakika wa alilokuja nalo. Lakini mimi kuletewa siwezi kupata uyakini wa uyakini mpaka mimi nifanye atabayunu wa tahaquq. Kwa hivyo kwanza tutaeleza nukta kidogo ya Qur'ani tukufu wa upeo wa Qur'ani kwenye uhakikisho wa jambo kwa jambo la mtu ambao una uyakini nalo. Moja. Nukta ya pili, nitakupa mifano miwili mitatu ya kuwa ni kweli majuto ni baada ya jambo. Mtu hufanya jambo kisha ndio akajuta. Nukta ya tatu ni silsila ya waliobaki kwenye majuto ya tofauti tofauti kwa mtu kudhihirikiwa na jambo alladhi lam yakun yahtasib fi khaladihi, ambao hakufikiria kabisa katika moyo wake. Tayib. Nukta ya kwanza, upeo wa uyakini kwenye uhakikisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 20 Suratun Namli, kwenye kisa kirefu taka pale pa kutolea dalili kwenye hatima ya muhadhara wetu, iko aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema watafaqada twaira faqala ma liya la ara alhudhuda am kana min alghaibin. Hapa baadhi ya wasomi wasema watafaqada at-tayra kwa maana alikagua ndege, alikagua ndege, yani Suleiman alikagua ndege kana vile mtawala anavokagua jeshi. Sasa katika ukaguzi akamkosa ndege ambacho kinajulikana kama hudhud, ndipo akasema mali la ara alhudhuda am kana min alghaibin, kwa nini mimi simuoni hudhud, ama amekuwa kwenye jumla ya walioghibu hawako? Na bila shaka namba ya askari ikitoweka kwenye dharura ya jambo ni kosa kubwa katika kanuni za kimataifa. Sasa angalia hapa pia yatuonyesha upeo wa dini yetu kwenye mfumo wa utawala.
Aliposema mali yara ara alhudhuda am kana min alghaibin, kisha akaitisha zile oda za kitawala, la uadhibannahu adhaban shadida au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin, nitamuadhibu adhabu kali. Qurtubi yasema adhabu kali kwa upande wa vikosi vya ndege, ndege hawa wanyama, ni kushikwa ng'olewe manyoa yote, atwe nofu tu. Hiyo ndio adhabu kali. Au la adhbahannahum, Qurtubi yasema hiyo ni adhabu ya kunyongwa, kuchinjwa. Kwa hivyo ima atapewa adhabu kali, kung'olewa manyoya yote, huwezi kuruka kwenda popote, ama utahukumiwa kunyongwa kwa kuchinjwa. Angalia Qurani inasema famakatha ghaira baid, akakaa si muda mrefu. Ina maana akakaa si muda mrefu ndio akaja. Kuna maneno mengi, lakini takanuka tu fulani kwenye muungano wa hii mada ili kuihatimisha kwenye mengi. Kuna kauli inasema kwa hiyo hiyo tafsiri ya Qurtubi, Suleiman aliposema hivyo, si wale wakuu katika jeshi, wale wakubwa wakubwa wakali, Suleiman atakasirika, huyo ametoweka, mzee amekasirika. Ina maana wakatumwa wale ndege wakali, kana kina kipanga wale, kikwetu wale wale tunaoita chaimeu kina makozi wale wale wakali. Kikatoka kikosi kwenda kumsaka. Vitabu vya tafsiri vina mengi, wakasema walimshika ndiani, wakamnyaka, wakaja naye kimbirimifu na kumpepeta makofi ya kisawasawa. Tafsiri nasema hiyo, wakamgonga mpaka wakamleta kwa Suleiman. Sasa alipoletwa kwa Suleiman, yule kwanza akashtaki, akamwambia Suleiman, nilivyofanywa na hawa GSU wako, mimi nitashitaki mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe toa jawabu la kumjibu Mola wako namna kikosi chako yako maneno hayo. Lakini sisi tutakapo ni kwa kuwa alipokaa muda si mrefu kisha alikuja. Alipokuja alimwambiaje? Alimwambia Suleiman, ahattu bima lam tuhit bih, mimi nimekwenda kugundua ambao hujayagundua, nimekwenda kufahamu ambao huyafahamu. Wajituka min sabain binabain yaqin, hapa ndipo ninapotaka, na nimekujilia wewe kutoka Saba kwa habari ya yakini. Sasa billahi alaikum, karina za aya ukizipeleleza za nyuma na za mbele mpaka hatima ya Balkisi kusilimu, utakuta kwamba kuwa yakini ilikuweko kwa Hudhud kwa ile statement yake. Ni kweli. Sasa alipoambia wajituka min sabain binabain yaqin, Suleimani mbona akasema bas tumekusamehe kwa kuwa umekuja na statement ambayo ni ya yakini. Mbona akaambia hapana, sanandhuru, na uhakika nimewaambia wa karina ya nyuma na mbele ni kweli, na hii statement ya mbele yaonyesha aliyoyashuhudia kwa yakini, lakini ni yakini ya Hudhud, si yakini ya mwenye kuletewa habari. Angalia upeo wa Qur'an. Akamwambia sanandhuru asadaqta am kunta minal kadhibin, tutatazama ni mkweli ama ni katika waongo. Lakini kabla hapo akamwambia kusema wajituka min saba'in binaba'in yaqin, eleza inni wajadtu mra'atan tamlikuhum, na ni statement ya hakika kwake. Mimi nimekwenda kumpata mwanamke mrembo mmoja, tamlikuhum, amewamiliki wao, amewatawala wao. Inni wajadtu mra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay, amepewa kila kitu kinachostahiki kupewa ntawala. Hakupewa kila kitu cha ulimwengu mzima. Hapo katuonyesha kullu min adawati al-umum, ndiyo kullu min adawati al-umum Kwenye stahiki ya kuingia tahta al-umum, au sivyo? Hata ukisema tudammiru kulla shay'in biidhni rabbi, alkullu huna min adawati al-umum. Upepo ulikuwa ukiangamiza kila kitu kwa idhini ya Mola wake, na hiyo kila kitu, milima na majabali yalikuweko hapo hapo, haikuingia katika kila kitu. Kwa hivyo adatul al-umum hungia kwa zinazostahiki kuingia chini ya umumi. Sasa hapa kusema wa utiyat min kulli shay'in, amepewa kila kitu, si kila kitu cha dunia, amepewa kila kitu kinachostahiki awe nacho ntawala. Walaha arshun adhim, ananaarishi kiti cha enzi kikubwa sana. Ehe, umempataje? Wajadtuha, nimempata huyu mrembo. Wa qaumaha, na watu wake, yasjuduna lishamsi min dunillahi, wanalisujudia jua bila kumsujudia Mwenyezi Mungu. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, na shetani amewapambia matendo yao. Fasaddahum anis sabil, akawazuia na barabara sawa. Kwa hivyo hawaongoki. Statement imeisha. Suleimani moja kwa moja kwamba sanandhuru asadaqta am kunta minal kadhibin, tutaangalia ni kweli ama katika miongoni mwa waongo. Na habari anayakini nao, alimuona kikweli mtawala, amewaona wanalisujudia jua bila Mwenyezi Mungu, lakini ni yakini yake aliyoona, si uhakika wa Suleimani kwa alivyoambiwa. Uhakika wa Suleimani kwa statement hii mpaka atefute vyombo vya usalama, intelligence yake ichunguze ichunguzwe, kisha ndio anasema ni kweli hii habari ni ya uhakika, apate uyakini kwa yakini ya uchunguzi, iwe ni yakini juu ya yakini, ukweli juu ya kweli. Upeo wa Qur'ani imefikia hapo katika mpaka jambo lisadiki usimame msimamo huo. Ina maana waweza kuja na jambo la uhakika, lakini ni uhakika kwako kwa ulivyopata uhakika, si uhakika kwangu kwa ulivyoniletea. Ili mimi niamini uhakika wako mpaka mfanye lile lile alitakalo Mungu kwa mujibu wa aya 6 Suratul Hujurat, fatabayanu. Sasa ndipo nitasimama kwenye uyakini juu ya uyakini. Mumeipata hii point moja. Point ya pili ili tuende hapo ni kuwa ni kweli majuto huja baada ya jambo kwenye wepesi wa kuamini bila ya uchunguzi. Na nafikiri sitakosea kwa kuwa hapa hushopoka wengi, wengi wetu, kina sisi pia hushopoka hapo katika masala ya kusimama kwenye uyakini wa jambo, au vipi hapo? Hushopoka wengi, nasalullah salam. Lakini pia ni picture tuipata ya kwamba Mwenyezi Mungu haneni jambo na mtume wake kisha lile jambo likaanguka. Ni kweli. Moja, wangapi hujuta kwa kuwaacha warembo maskini na warembo hawana makosa? Papo ukaletewa habari, mke wako kila siku humuona kwenye kibanda fulani cha Mmero, wewe ukija ukamtwanga talaka, na maskini bari ameenda kwenye hicho kibanda kwa sababu ya kukutafutia wewe vizuri wa kukupikia. Sasa wewe haraka haraka ukamwata mwanangu, akamwambia asante sana, kama ni kweli Mungu tanilipia. Hai, ukiambiwa Mungu tanilipia ubakie wewe? Hukubakia. Taranda urange walikendoa kwenye maisha yako yote, uwe huoa tu huoa tu, ila kitu kinachoitwa ile litaskunu ilaiha huipati, kwa sababu umenkosesha umakinifu mwanamke wa shani, kwa sababu wa tuhma tu za kuambiwa. Mara kisha ukajuta, kweli maskini bibi yangu hakuwa na khiana kwangu, lakini ushamwata. Lakini baada majuto amekuja baada ya jambo moja. Mbili, ni mara ngapi twaweza sisi kutoa roho tukaua, mara ikishtuka umemuua hana hatia maskini.
Hakuweza kujitetea, ukishtuka umemuua, umempiga chombo akafa, umempiga njisu ukamuua, umemtinda akamuua. Mara ikakubainikia, wajua la Mungu alianguke. Mwenyezi Mungu atakupa asbab mpaka uwe na yakini ya kwamba mimi mmedhulumu. Hapo huma vidole kwa kujuta, lakini baada ya kuwa jambo limefanya sawa. Ni mara ngapi sisi huenda tukakosana tukaata kupachana mpaka mmoja akaenda mbele za haki, mara kisha ukajuta, fana leke, ilikuwa kuna jambo gani uzito mimi kusameheana naye au tukasameheana, nimemwata mpaka amekufa. Na pengine mtu akaenda mbele za haki na mumechecha kisiasa. Na si siasa za kumpeleka mtu Jannatul Firdaus, ni siasa za kumpeleka mtu kwenye hayo makao ambao nyote mwayajua. Mara mtu akafa, akaenda akazikwa, hamukusameheana, na mtu amekufa amezikwa, na nyinyi mumechecha kwa misingi ya siasa mbovu. Mara kisha ukajuta, si afadhali tungesameheana, haya tumepata nini? Hakuniunga kwa nini nitakaye, basi uchecha na siniunge na muunge antakaye, nami ni muunge, lakini ule usalama wa undugu sisi nina saba. Leo sisi tucheche kwa kumpeleka mtu ambaye sina saba yako sina saba yangu, mara nife hatukupachana, mara uanze kujuta. Na mangapi na mangapi na mangapi. Kwenye Sahihu Muslim, yule kama alindunga ule mkewe mkuki kwa sababu kumuona nje, na yeye ni mtu wa wivu sana, hatimaye alipoingia ndani akamuona nyoka juu ya kitanda, akasema fana leke, nimemua mrembo wangu mzuri, si kwa sababu ya kuwa yeye hana haya, kwa sababu ya kuwa tokeo likitokea waweza ukatoka kimbirimifu. Mwenyezi Mungu atustiri na atuhifadhi. Mfano shap itoke tokeo la moto usiku, wala qaddara Allahu dhalika, wewe ukishtuka atashtuka na kukimbia tu, na kwenye kukimbia wewe haziko kwenye fikra zako ya kwamba kuwa umevaa chochote, na pengine kwenye kulala kwake ulikuwa umelala na kileso tu, tena chembamba kama screen. Si wako watu ambao wanaochendekeza hizo. Usubuhi aweza ikawa yeye maji yake hutukua kwenye mfereji huo hapo karibu na jicho hapo. Akatoka na kileso chake tu, ikawa TV hukuonyesha kwa uzuri, ye hupicha tu, na makeni alioshika kwa mkono na makeni mengine aivao ndiye mwenyewe. Vipi? Hicho chendekeza sisi. Na akaenda akafungua mfereji hapo na peni kina mama wako hapo hapo. Ta pengine wanawake wote angalia angalia mangapi sasa? Pengine sasa mangapi kwa nchi nzima huu? Au sio? Hiyo mkusudio. Lakini kwenye tokeo fajia fajia unaweza kutoka hata uchi. Nasalullah salam. Alis kadhalik. Sasa basi, ule naye alitoka nyoka juu ya kitanda, toka kwa mbio. Akitoka mumewe sasa na mkuki wake ameuzuia, taratibu taratibu, ngia kwanza angalie lililonitoa. Mungu akajalia kukawa na utaratibu, akaingia akamuona nyoka, akapambana na nyoka, wakafa wote wawili, kwa sababu Mtume alikuja akatoa ushuhuda baada ya kuitwa, njoo muangalie mtu wetu uko vipi. Akija Mtume akimwangalia akasema, istaghfiru li akhikum, mtakieni istighfari ndugu yenu. Alhadith fi sahih Muslim. Kisha sema hatujui kwenye mashambulizi haya nani aliyekufa mbele. Sasa umeona malaa hizo, mara nyingi hatua za haraka haraka bila ya mfumo wa kuitikia muito wa Rahmani kwa wenye imani, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, hasara itafanyaje? Itapita. Sasa hii ni picha ya pili. Mara nyingi hujuta mtu baada ya kutenda jambo bila kufikiria, ukafanya jambo, jambo likawa ni hasara, kisha ndiyo majuto. Basi kuna na majuto mengine yatakayowadhihirikia watu ambao hawakuwa na dhana kwamba tutapambana na haya sisi. Ndiye ile Mfululizo wa nususi katika Qur'ani tukufu ya makafiri kwenye kujuta kwao kwa yale yatakaowadhihirikia. Haya, moja, kuna majuto yanayojulikana kama hasratu ahli nari inda muayanatihim wa idhaqatihim ashadda aladhab, mutwalibina rabbahum bilkhuruji minha warujui ila dunya liyamalu salihati lakin hayhata. Kifungu namba 15, majuto ya watu wa motoni wakati wa kuwaini, wakati wa kuona na wakati wa kuonja kwao adhabu kali. Moto ndio huo. Sasa hapo kujuta kwao ni kutaka kwao kumtaka Mola wao mlezi, bilkhuruji minha, watoke kwenye moto, warujui ila dunya, na warudi duniani, liyamalu salihati, ili wafanye mema, lakin hayhat, lakini mbali mbali. Sasa hapo nkujuta, ni moto huu na twaingia. Wajuta wajuta kwa walioyafanya, ndilo hilo la kutaka Mungu awarudishe ili wapate kutadaruki mambo, wachengeze mambo. Watajuta kweli kweli. Qala ta'ala an ahli an-nar, Mwenyezi Mungu aliyetukuka asema kuhusu watu wa motoni, a'adhana Allahu wa iyyakum min, Mungu atukinge sote na adhabu ya moto. Asemaje Mwenyezi Mungu? Wahum yastarihuna fiha, na wao watakuwa wakipiga kelele motoni. Motoni kutakuwa na kelele kweli kweli. Kelele zenyewe, Rabbana, ewe Mola wetu, huna hudhifa ya unnida, ya Rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, tutoe sisi tufanye amali njema isiyokuwa ile tuliyokuwa tukiifanya. Yani tutoe motoni turudi duniani tufanye amali njema ambao sio hii tuliyoifanya. Sikia jawabu ya Mungu, awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, kwa maana hatukuwapa muhula wa umri, hatukuwapa nyinyi muhula wa umri wa kuweza kukumbuka kwenye huo umri yoyote mwenye kutaka kukumbuka, tuliwapa muhula. Wajaakumun nadhir, isitoshe na mukhofishaji pia akawajilia nyinyi mitume. Fadhuku, onjeni adhabu sasa. Fama lidhalimina min nasir, madhalimu hawana wenye kuwapa nusra. Hii ni aya 37 katika suratu Fatir. Kwa hivyo watataka kwa kujuta kurudi, lakini nafasi ya kurudi hakuna tena. Kwa hivyo ni lazima hapo sote sisi tuwe makini. Na wakiingia ndani ya moto, Qur'ani tukufu inasema hivi, kila wanapotaka kutoka motoni waregeshwa motoni. Kila wakitaka kutoka motoni waregeshwa motoni. Jamani, hivi mtu akitiwa motoni tataka kutoka motoni na aweze kutoka mpaka kwenye mlango hivi, hey, ushopoka huyu, arudishwe huko huko? Abadan, anaingia motoni hatoki, wala hawezi kufanya jaribio la kutoka kabisa, kwa sababu liljannati darajatun walinnari darakatun, pepo ina daraja za juu na moto ina midaka ya tini. Sasa we moto wa Jahannam kwenye ardhi saba hizo, wewe useme kwamba kutafanya jaribio kutoka, ukitoka maaskari khazanatu Jahannam wakurudishe hapo? Hapana, hapa pana maana. Madha yaqulu almufassirun, wafasiri wanasema nini? Wafasiri wanasema achiwa motoni afanyi jaribio la kutoka, huwezi. Milepuko ya moto ndio huwalepua, akalepuka mtu akatoka. Si bomu ikilepuliwa unaona kwamba kwa wanaolepuka vile namna wanavorushwa. Basi sio mfano usiupige wa Jahannam.
Suratul Mulk inasema ina mgurumo na ina milipuko kwelikweli. Sasa ile milipuko ndio itafanya ilipue watu faa, watu walepuke mpaka waje juu. Ni hivi, wakija juu hivyo hivyo wasukumwa wakarudishwa huko huko. Si kwa kuwa yeye kuna lift huko upanda ukimbia moto na moto, hapa kuna ngazi ushika uturia, hata turia atafika kwapi? Uchi wa mbioni na mtu tu ukaondoka turia nazi, hujapata hatua mbili umewashwa ya kiuno bakora fa ukaanguka, takuwa moto. Osi huwezi kusema eti takimbia upande kisha urudishwe. Ni milipuko ya kulipuliwa, waja washikwa warudishwa huko. Adhana Allahu min nari jahannam, Mungu atukinge na moto wa jahannam. Sasa hapo bila shaka majuto ya watu kutaka kurudi, lakini sasa kwa nini tuketi mpaka tujute kurudi na bado tuko? Hakadha alghafla, mwanadamu ni mwingi wa kughafilika. Namba 16, hasratu ahli nnar, majuto ya watu wa motoni. Indama yunadihim ashabul janna, wakati watakaponadiwa, wakati watakapoitwa na watu wa peponi. Waqad fazu bin naimi almuqim, na watu wa peponi wamefuzu kwa neema ya kudumu. Hiyo kuitwa hop, kisha mtu awe amekushikia glasi ya peponi, hey, akupigie chama, na kule wewe watamani viburudisho hivyo. Mtu aweze kunadia paka baba, baba tumiminie na sisi sehemu katika ulivyopewa na Mungu. Mwana kama uko peponi amwambie babake, imagine, hapana, Mwenyezi Mungu kaharamisha hizi kwa makafiri. Mwana hunjibu baba, na ikiwa mbaba hivyo hivyo anjibu mwana hivyo. Na ni kweli si kweli, ikiwa una kiu ya jambo, hata kama kiu ya maji, maji baridi, kaskazi nkali, jito upaani, kiu kweli kweli, ukawa uko umezuiliwa kwenye uwanja, apite rafiki yako tu afungue hivi, kisha yeye rafiki yako apige chame mbele yako, hebu niambie, kwako ni adhabu si adhabu? Kwako ni adhabu, kwa sababu una shauku ya kuyataka huyapati. Sema ni wepesi kabisa hilo, lakini mifano ya huko ni mikubwa zaidi. Ni moto wa Jahannam, joto lake ni hatari, na kweli utatamani uburuda, lakini uambiwe la, kaharamisha Mungu kwa makafiri. Kwa hivyo majuto yako. Sasa hapa watu wa peponi wawanadie, na wao wamefuzu bin naimi almuqim. Qala ta'ala, Mungu aleta hikaya, wanada ashabul jannati, watanadi, wataita watu wa peponi, ashaban nari, kuwaita watu wa motoni, kuambiaje? An qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqa, tumepata alichotuahidi Mungu kuwa ni kweli. Ile ahadi aliyotupa Mungu ni kweli. Hivi tuko kwenye wahum fil ghurfati aminun, wako katika makasri, maghorfa, amani. Tumepata alichotuahidi Mungu kuwa ni kweli. Kisha angalia steza, fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqa, je, na nyinyi mumepata ukweli uhakika wa alichoahidi Mwenyezi Mungu? Wasema ukweli, qalu naam, ndiyo, na sisi pia tumepata, ni hivi tuko motoni. Faadhana muadhinun, achangaze mwenye kuchangaza. Usije ukafanya kimbirimifu usema akaadhini mwenye kuadhini. Huswaliwa peponi au motoni huswaliwa? Hey, watu shati wawe makini, waweza kuvurumiza hapo kuandika nyambani tosi. Faadhana muadhinu, akaadhini mwenye kuadhini. Shati utuambie na atakayekukimu nani na atakayeswalisha nani kwenye moto. Nasallallahu salam. Adhana maana yake ni kuchangazia watu, ndipo muadhini huwachangazia watu kuwaita kwenye swala. Mafumu? Sasa achangaze mwenye kuchangaza, si changazo la swala. Bainahum, baina yao, an la'natullahi ala dhalimin, kwamba lana ya Mungu iweko juu ya madhalimu. Araf 44, litoke changazo hilo. Sasa na venye lana ni wale walioko motoni. Hebu niambie, kwa nini wakose kujuta Ya kutaka kurudi tena na kuwezekana haiwezekani, yako majuto. Sikiliza ufafanuzi. Wafasiri wasema wanada ashabul jannati, wataita watu wa peponi, idha staqarru fi manazilihim, wanapotulia kwenye makao yao, washatulia. Ashaban nari, kuwaita watu wa motoni, taubihan wa tahsiran lahum, kwa ajili ya kuwakejeli na kwa ajili ya kuwaonyesha kwamba kuwa leo ndio siku ya majuto yenu. Na angalia hapa ndugu zanguni, mu'min ikiwa hataki kuielewa Qur'ani kitabu chake, na yeye ndiye ahlan lil Qur'an, huwa hataki tu. Lakini angalia ya Qur'ani ambao ni nakala huungana na akili, ndipo kukaweko naklan wa aqla. Hata Ibn Taymiyyah ana volume 6 ya kitabu kinachoitwa yani kuacha akili na kuifuata akili moja kwa moja, kwa sababu akili huvutwa na dalili, dalili haivutwi na akili. Na laweza la dalili likaingia akilini. Mfano, tuko pamoja, si ndio? Mfano, angalia hapa, wafasiri wasema baada ya maneno haya, wanada ashabul jannati idha staqarru fi manazilihim, ndivyo watawaita watu wa motoni kwa ajili ya kuwakejeli. Mkweli. Na hii haya katika Tafsirul Qasimi. Hata wewe ikiwa una watu wataka kuongea na wao, wallahi ukiingia nyumbani kwanza mpaka utaenda uoge, pengine ule chakula nini, kisha ndio umwambie mke wako, hebu mpatia simu, nataka kumpigia fulani na fulani. Ushatulia, akili yako imetulia, ndio ufanye mawasiliano. Sasa watu wa peponi tayari istaqarru fi manazilihim, hapo ndipo sasa waanze kuongea na watu wa motoni, kwa sababu watakuwa huonana, sio au sivyo? Hawa huwaona mighorofa ile na watu wanavyostarehe, na wale waona wale ambao wako tahta aladhab. Mafhum? Tayib. 17, kuna hasratu ahli nar, kuna majuto ya watu wa motoni, baada nidaihim, baada ya mwito wao, kuwaita nani? Khazanata jahannam, kuwaita washika funguo wa jahannam, wale maaskari wa kuadhibu watu, malaika wa jahannam. Watalabu takhfifi min aladhab, na kutaka takhfifu ya adhabu watu wa motoni. Mwenyezi Mungu asema katika 45 mpaka 50 suratu Ghafir, asemaje? Waqala alladhina fi nnari, na watasema wale walioko motoni, likhazanati jahannama, kuambia washika funguo wa jahannam, wale maaskari wa moto. Umeona? Na hili kiakili la kubalika, kwa sababu mfungwa akiweko kifungoni, wale wasimamizi wa adhabu huwa pamoja na wao, isipokuwa tu hawa hawaadhibiki, wameisimamia adhabu, nyinyi ndio mnaoadhibika. Ndipo hata wewe ukichua gerezani hutoka mpaka kwa askari wa jela ukampa shini, zile 200 ulizoniwekea bwana, nataka nipatie nami maziwa. Na askari akwambia maziwa itakuwa mbili kwa mbili, moja yako moja yangu. Wasemaje? Sawa. Lazima useme sawa. Kama usemi sawa hunywi ziwa, atakwenda tarudi huko huko, au sivyo? Sasa angalia, yako mawasiliano kati ya wafungwa na wale wasimamizi. Lakini mfano nitakao wakupigia ni kukurubisha kwenye kufahamu, sivyo kabisa huko zaidi. Lakini hapa takalikubalike kiakili juu ya kuwa wakataa kukubaliki dalili. Naam. Waqala alladhina fi nnari, waseme wale walio motoni, likhazanati jahannama, kuambia wale wasimamizi wa moto, maaskari wale wanaosimamia. Angalia anawaambia nini?
Ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu mlezi, yukhaffif anna yawman min al'adhab, atukhafifishie na sisi angalau siku moja ya adhabu, japo siku moja ya adhabu atukhafifishie, kwa maana atupumzishe siku moja. Waislamu waheshimiwa, hiyo siku moja wanaoiomba kwa hazanatu jahannam ni miaka 1000 kwenye siku za kwenu tokapo. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Subhanallah, siku moja mbele ya Mola wako mlezi ni miaka 1000 katika hisabu ya siku zenu. Sasa angalia hii takhafifu waitakao, wataka takhfifu wa siku moja kwenye hisabu za kiakhera, na siku moja kwenye hisabu ya kiakhera kwenye hisabu zetu miaka mingapi? Kwa hivyo sasa hata kama akikubaliwa maombi, okay, tutakupumzisha hisabu za kiakhera, lakini iko kukubaliwa ombi. Sikiliza maneno, qalu khazanatu jahannam, waseme kuwajibu, awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat, je, hawakuwajilia nyinyi wajumbe wetu na ubainifu? Qalu, wajibishi. Kwa hivyo umeona wafungwa wazungumza na maaskari, au sivyo? Qalu bala, waseme kwa nini walikuja wajumbe kutupa ubainifu? Qalu, malaika wasema fadu, basi waiteni hao wajumbe, ndio walokuja kuwalingania, si sisi tuliokuja kuwalingania. Ikiwa mwakubali kuna wajumbe walikuja kuwalingania, fad'u. Lakini subhana, wama du'aul kafirina illa fi dhalal, ni majuto hao yatapatikana. 18, hasratu ahli nar, pana majuto ya watu wa motoni. Baada jawabi maliki khazini nari lahum, baada ya jibu ya malaika ambaye ni khazin, msimamizi, askari wa moto, biannahum khalidun, awape jawabu kwamba kwa wao watakaa milele. Makithuna fiha bila mautin, watakaa humo bila kufa. Naam, na ni kweli. Mwenyezi Mungu aleta hikaya gani katika Qur'an? Asema wanadau ya maliku, na wanadi waite watu wa motoni, ewe khazinu jahannam, nshika funguo wa jahannam, wamuite ewe malaika wa jahannam, khazinu jahannam, ombi letu kwako kama walipitisha kwake ili alifikishe kwenye pahala husika. Lakini ni pahala gani husika watakapofikisha? Waqad qudhiya bainahum bilhaq, na washahukumiwa kwa ukweli na haki, hukumu ishatoka. Tumeelewana vizuri? Sasa ambie wanadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuka, ewe malaika ahukumu, apitishe Mola wako mlezi, apitishe kama iko nafasi ya kutoka nasi tutoke kwenye jahannam. Sikiza sasa wajibiwe. Qala innakum makithun, aseme nyinyi ni wenye kukaa milele, nyinyi ni wenye kukaa milele. Sasa ina maana haya maneno yanayopitika kati ya watu wa motoni kuzungumza na watu wa peponi, kati ya watu wa motoni kutaka ombi lifikishwe pahala husika kwa khazinu jahannam, yote hayo ni dalili ya kwamba kwa huu mwanadamu atafikiwa na kipindi cha kujuta au maelfu asipate moja, kwa sababu baada dukhuli ahli aljannati aljannata wa dukhuli ahli nnari nnara yu'ta bilmauti bisurati alkabsh fayudhbahu bainahuma. Baada ya watu wa peponi kuingia peponi na wa motoni kuingia motoni, yataletwa mauti kwa sura za kondoo. Riwaya sahihi, achinjwe kondoo yule, Kati ya pepo na moto. Kisha mnada utoke, enyi watu wa peponi, milele, hakuna kukatika starehe. Enyi watu wa motoni, ni milele, hakuna namna tena ya kuingia. Sasa majuto bila shaka yatakuwa ni ya hali ya juu kabisa. Tayib, awambie qala innakum makithun, 77 Suratu Al-Araf. Ufafanuzi wa wafasiri kwenye hii aya waseme hivi: ay muqimuna fiha, nyinyi ni wenye kukimu, ni wenye kudumu humo motoni. La takhruju minha abadan, hamutoki motoni abadan, kikwecho kabisa. Falam yuhsal lahum ma qasaduhu, hakukupatikana kwao walichokikusudia, kusudio lao likuwa kutoka. Bal ajabahum binaqidhi qasdihim, bali malaika kawajibu kinyume na kusudio lao. Wazadahum ghamman ila ghammihim, ikawazidisha wao hilo jibu dhiki juu ya dhiki zao. Wajua mwanadamu huenda akafikiwa na dhiki kisha ikawa dhiki juu ya dhiki. Hayo yakubalika kiakili na yakubalika kidalili, au sio? Ukafikiwa na tatizo, uko dhikini na kwenye dhiki ukapacha dhiki. Mfano tu wa haraka haraka ili tuende kwenye silsila. Waweza ukahukumiwa kifungo ukawekwa ndani cha miaka ambao si kidogo. Haya, pengine ushafungwa pengine miaka kama 30, nawe tayari miaka 30 una kama 50 ama una kama 30. Subhanallah, dhiki. Na huko huko kwa hasira, manake kuna vituko. Mara ukakosana ukakosana, ukarusha ngumi ya kimataifa, ulompiga ngumi akaanguka, akiangaliwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akaja jaji kule kule, hata haina haja ya kumchukua huku kumleta. Mwanamama akaenda kule kule, ni upi huyo aloua? Ni huyo. Ala, baada ya miaka 30 kuua, umeua na gerezani, haichukua tena na 30. Dhiki juu juu ya dhiki. Yote hayo humfitia mwanadamu na mwanadamu hajielewi. Namba 19 katika majuto, hasratul kuffar, kujuta kwa makafiri, ala al-amwali allati anfaquha, kwa mali walioyatoa, lisaddi an sabilillahi, kwa ajili ya kuzuia ndia ya Mungu. Si kuna watu huzuia mali yasiende kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu? Kuzuia mali mkuwa nacho usitoe kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu. Ama mwenye kutoa kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu ampache nchu fulani akamwambia sipeke, sipeleke kule. Hiyo ndio asaddi an sabilillah. Sasa yako majuto ya watu hawa, lakini tunataka hikaya ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 66 Suratul Anfal asema, innal ladhina kafaru, hakika watu makafiri, yunfiquna amwalahum, wanatoa mali yao, liyasuddu an sabilillahi, ili wazuie watu na ndia ya Mwenyezi Mungu. Pesa za miminwa kweli kweli ili kuzuilike mipango ya Mungu, au sivyo? Naam, za miminika pesa kweli kweli. Wala usione ajabu kwamba kuwa pia humiminwa mapesa ili watu hata wasiingie misikitini. Humiminwa mipesa ili watu pengine hata wasiende kuhiji. Hata usione ajabu hilo, kwa sababu makufari mipango yao ni mikubwa mirefu ya masiku. Sisi ndio tusokuwa na mipango. Mipango yetu ni shubiri moja tu na huimalizi. Ukifeli kwa hapo, huosha mikono, sitaki tena. Kafiri ana hayo. Kafiri kwanza hendi hapa. Kafiri jambo lake kwenda kwa miaka, kwa maandiko.
Mimi kiondoka, valo nyuma yangu wataisoma haya maandiko. Basi kila anayekuja yeye yuko katika ile ramani mpaka wafike kwenye maksad. Kama Waislamu walikuweko sampuli hivyo, Waislamu angaliweko mbali sana. Lakini jaribio la nusu ya hatua, ukifeli sitaki tena. Vipi hapo jamani? Ni kweli? Ni kweli. Ndipo ukaona angalia hivi sasa kwetu huku kuna ardhi nyingi sana, miji ardhi ya kikweli kweli. Wa kwetu kwenye ardhi hiyo na kuishughulikia wako wapi? Hawakufanya. Wataka kukaa mabarazani na wataka kukaa kwenye mabustani na mabichi, kuvuta mafegi na kunywa makahawa na kumangamanga na warembo. Waume wakachukua. Kosa la kuchukua liko wapi? Kiatwacho kikwetu, kiatwacho kitu kikiacha na nchako huna shughuli nayo, huchwawa kikwetu, huchukuliwa. Na alokichukua chako kwa kukimbiria, kisha itakuja siku wakitaka hukipachi tena. Ndio hii hali ya huku kwetu sote. Hizi kelele sisi huzisikia tu katika maredio, kishindo, fujo, maredio pasuka, ardhi zetu, ardhi zetu. Mulikuweko wapi? Ardhi zenu mulikuweko wapi? Tumepokonywa, tumepokonywa kila kitu, wao tu kila kitu. Mulikuweko wapi? Ndio msimamo wangu, mulikuweko wapi? Sote na wazazi wetu tulikuweko wapi? Mtu chake miliki yake alichorithishwa na wazee wake hukiata kikatukuliwa na mwingine, kikitukuliwa na mwingine, akikibuni, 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 akikibuni. Kuna watakaozaliwa kwenye ardhi iliyotukuliwa kimabavu. Alozaliwa hajui kwamba kwa baba aliiba, yeye ajua kwamba kwa mimi nimezaliwa kwenye ardhi ya mamangu na babangu. Kwa hivyo hata mama akifa, baba akifa, abadan kama utaigusa hiyo, kwa sababu mwana yeye ajua kwamba kwa hapa ndiyo ardhi ya mamangu na babangu. Tuliwezwa hapo sisi, watu wa maneno mengi, watu hufanya, sisi hunena tu. Asalullah salam. Sasa makafiri hawakuzubaa, ndipo hapa ikawa wako kujuta, hawajuti hapa. Makafiri hapa ujuta shaka, makafiri hapa ndio wenye mipesa kikweli kweli, ndivyo wanaoshika ulimwengu, wanaosurufu namna wanavyotaka. Sisi ikiwa watawala ama si watawala, kila mmoja uko kwenye kubuni mbinu za kuuhami utawala wake, habuni mbinu za kuweza kuihamidini. Maneno tu jamanini, wacha. Kama kweli Waislamu kwa uhakika wa Uislamu, singe haiwezekani Baitul Maqdis mpaka sasa iwe haijapata ukombozi. Kwa nini? Na kile nchombo waliachiwa Waislamu. Kwa hivyo kila mtu ni masul amama Rabbil Alamin. Lakini hawa watajuta siku hiyo, siku hiyo watajuta. Kwa nini? Kwa walioyatenda kudhani kwamba kuwa sawa, lakini hawakuwatakulipwa kwenye dunia hii, hawalipwi kesho akhira. Hadithi zilizoswihi zisizokuwa na wasiwasi ni kwa kuwa kafiri amali njema wazifanyazo duniani hulipa kwa vyakula vizuri wanavyokula, kwa makao mazuri wanaokaa, kwa vipando vizuri wanazopanda. Lakini kesho akhira, laisa lahum fil akhirati min nasib, hawana fungu lolote kesho akhira. Lakini watakuja kujutia walichokitoa. Isma qaula Allahi ta'ala, innal ladhina kafaru, hakika makafiri, yunfiquna amwalahum, wanatoa mali yao, liyasuddu an sabilillahi, ili wazuie watu na ndia ya Mwenyezi Mungu. Fasayunfiqunaha, watakuja yatoa na humiminwa kweli kweli. Thumma takunu alaihim hasratan, kisha mali waliotoa yote atakuwa ni majuto kwao. Thumma yughlabuna, kisha watashindwa hivyo hivyo.
Walladhina kafaru, na wale makafiri, ila jahannama yuhsharun, kwenye moto wa jahannam watakusanywa na wachio. Ni majuto siku hiyo. Anfal 36. Kifungu namba 20, kuna hasratul immaat. Sikiliza vizuri hapa Waislamu watukufu, kuna majuto ya immaat. Unajua al-immaat, al-immaat ni ule mtu ana maa, mimi niko pamoja na, in ahsana wa in asaa, akifanya wema akifanya uovu, ana maahu, ndio imaa, anaitwa imaa. Sasa angalia hapa kwenye majuto pia waambiwa hasratul immaat. Man humul immaatu? Atba'i kulli na'ikin, wale wafuasi wa kila sauti inayotoka, kila sauti inayotoka wanafuata. Almuqallidina almutaassibina lighairihim, wale wenye kufanya taklid, kufuata kipofupofu, wenye kushikamana na wengine, duna bayinatin au burhanin, bila ya ubainifu wala bila huja. Basi tu nimetaka kusimama kwa jambo, watoke wafuasi wa kufuata kipofupofu bila ya bayina na bila ya huja. Indama yatakhalla anhum, wakati hawa watakapojiepusha na wao na kujitakasa na wao, majuto yatakuja hapa. 167 Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu asema waqala alladhina ittaba'u, na watasema wale walofuata, ittaba'u, walofuata, kusema kuambia wale ambao wamewafuata. Waqala alladhina ittaba'u law anna lana karra, twatamani lao tungepata nafasi turudi duniani, fanatabarraa minhum, na situjiepushe na wao, kama tabarra'u minna, kama wao walivyojiepusha na sisi leo. Sikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanya uamuzi. Kadhalika yurihimullahu a'malahum ish hasaratin alayhim, hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anawaonyesha amali zao kuwa ni majuto tu juu yao. Wama hum bikharijina minan nar, na wao si wenye kutoka motoni. Mbona si wenye kutoka motoni? Kipofu asimamae uko tayari kuwa mfuasi tu, duna bayinatin wala burhani. Yako hao ama hayako? Yaotele usi sivacho walimfuata ndaa mmoja alonyuka kwa jina la kuchangaza kwamba yeye ni mtume. Wallahi subhanallah, akapata wafuasi Waislamu na ni watetezi wake, na kusema kwamba kwa watu wana husda, watu wana husda ya kumfanyia huyu kwa kuwa Mungu kamchegua. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mungu kamchegua kumfanya yeye mtume. Wallahi haya ni mambo maarufu. Watu kikosi kiko nyuma yake chanlinda mtume, mtume wozuka. Umefahamiana? Na wako tayari kupigana. Ni hasadi tu hiyo munao nyinyi. Mungu kamchegua, ndipo akamuotesha amepanda ndege ya dhahabu. Angali mtume, kuna mtume kupanda ndege ya dhahabu? Na kama mtume kupanda ndege ya dhahabu, angekubali Mtume Muhammad alioambiwa kwamba kwa wataka ili jabali Uhud libadilishe liwe dhahabu, akasema sina haja nini, haja yangu ni thamani ya dini. Sasa huwa aliocha upende ndege ya dhahabu. Hakuna mtawala hata mmoja katika dunia hii ambaye ameunda ndege nda dhahabu na watu wana mipesa kweli kweli, lakini aliwekwa kwenye ndoto za ndaa, na ndoto za ndaa zinaudhia. Ikiwa ntana nzima hukula hukupacha mpaka cha kufumbia macho, sio zitakuja ndoto sampuli sampuli. Sasa hatukujua na mengine aliyoona katika hiyo ndege ya dhahabu, na wallahi na watu wakamwamini vioja.
Na walomwamini na walomfuata wajua katika Qur'ani, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, ni khatamun nabiyyin. Lakini upofu wa taklid, taklidul a'ma, ukawapelekea kama kwamba kwa kweli huu ni mtume. Ndio hali ilivyo. Nasallallahu salam. Tayib, 21. Sikiliza vifungu hivi vya kumalizia. Almuqalliduna, wenye kuandama. Atwaiuna, wenye kutii. Liasyadihim, kutii mabwana wao. Wakubaraihim, na wakubwa wao. Wa munadhirihim, na watu ambao ni mfano wao. Waruasaihim, na viongozi wao. Wale wenye taklidihim, yatahassaruna, watakuja kujuta. Liannahum aiqanu, kwa sababu wameyakinisha. Makanu fihi min dhalal, upotevu walokuwa nao, watayakinisha hivyo. Na mtu hunyosha mikono kukubali baada ya kubainikiwa na mambo, ndivyo sivyo? Ikra qaula Allahi ta'ala, waraa almujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha walam yajidu anha masrifa. Sasa huna waraa almujrimuna an-nara fadhannu, fatahaqqaqu watayakanu wataakadu kwamba sisi tuingia na hakuna makimbizi. Hapo ndio rabbana akhrijna minha fa inudna fa inna dhalimun, Mungu chutoe tukirudia yale ambao ni sababu wa sisi kuingia motoni, basi sisi madhalimu mno. Hujuta hapo. Sasa ukiyakinisha jambo ni ukweli, ndio utajuta. Ndipo ukaambiwa tayaqan min al-amri wa ta'akkad bihi kabla an tusadira ila al-amri wa kabla an ta'mal, au si? Kwa nini? Ili lipingike la kuja kujuta na isha picha hasara. Tayib. Haya, Qur'ani yasemaje kuhusu hawa? Qur'ani kuhusu hawa anasema kutakuja kipindi waseme, waqalu, waseme rabbana, ewe Mola wetu mlezi, inna ata'na sadatana wa kubaraana, hakika yetu sisi tuliwatii mabwana wetu na wakubwa wetu. Kuna watu mazaimu katika dunia hii, kuna watu masayidi, havo hawafai kuvundwa kwa yambo, na venye kuandama hawavavundi kwa lolote, kwa wema, kwa uovu, kwa usawa, kwa makosa, hawataki. Wao ni waonekane kwamba kuwa tumevaandama tu, lakini iko siku utakuja kujuta. Hayo Mwenyezi Mungu akaturekodia mapema ya kuwa yatakuja haya. Waqalu, watasema rabbana, ewe Mola wetu mlezi, inna ata'na sadatana, hakika sisi tuliwatii mabwana wetu. Mabwana wetu vile watuambiavyo, basi tulikuwa tugeuke kuangalia amri zako. Wakubaraana, na wakubwa wetu. Fadhalluna sabila, wakatupoteza maboya, wakatupoteza na ndia ya sawa. Angalia hawa wanafanya itirafu, wal i'tirafu sayyidul adilla. Rabbana, e Mola wetu mlezi, maombi sasa haya. Atihim dhi'faini min al'adhab, twakuomba uwape pawili pa adhabu. Hawa ikiva mboko 100 wao wachandike 200, na kwenye adhabu aina yoyote wao wapate mara mbili, kwa sababu wao ndio walotupoteza. Ehe, nani mulopotezwa? Mulikuweko wapi? Mulikuwa akili hazifanyi kazi? Hapo mulipovutwa kwa yasiyokuwa ya Mungu mulikuweko wapi? Tumeelewana? Ni vipindi hivi tutawapitia walimwengu kwenye safari ya maisha mengine. Mola wetu wape pawili pa adhabu, wal'anhum la'nan kabira, walani tena laana kubwa sana. Hawa ndio sababu wa sisi kuteseka. Na wewe hukutumia akili yako usende machesoni kisha ukenda ukateseka zaidi hivyo. Ni akili zitumike.
67 mpaka 68. 22 ni alhasratu ala a'malin muhdatha. Intabihu, ni majuto kwa amali za uzushi, wa mubtadaa, na amali mambo yalozushwa, mambo ya bid'a, tukhalifu sharia, mambo ambayo yakhalifu sharia. Hapa pia shati watu wawe makini kweli kweli, utakuja juta kweli kweli kwa uzushi wako. Na kuna watu wapenda bid'a kweli kweli, na waona kwamba kwa bid'a ni kitu simple kabisa. Wao vile wanavyoona, waona bid'a nini? Na ukimueleza mtu kuhusu bid'a kwambia hapana, sisi tulipoinukia yako haya. Isi kwenye dini hufuata tuliloinukia nalo. Lakini wazee wetu walikuwa hawajui. Walikuwa hawajui, ndio jala. Mungu aliwajalia wasijue, akakujalia wewe ujue, uyaate walioyafanya, na Mungu mwenyewe atajua atawalipa vipi kulingamana na ujuzi wake wa kina, kuwajua kwa nini walifanya hivyo. Lakini sasa ilmu imesambaa kweli kweli, lakini wewe ukawa wewe ni uzushi tu, uzushi tu, bid'a tu. Na ukiambiwa kuhusu jambo la bid'a ukawa mkali takakuua. Lakini sikiliza hapa, nitakupa hii picture tu. Kuna majuto ya mambo yaliyozushwa ambayo yakhalifiana na sharia. Wewe usijaribu kufanya jambo ambalo lina mukhalafa, ya khalifu sharia. Mwenyezi Mungu asemaje katika Kahfi 103? Qul, sema Muhammad kuambia, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, siwapi habari kuhusu wale walohasirika sana. Tena hata kusema kuhasirika tu, siwapi habari kuhusu walohasirika sana kwa matendo walioyatenda. Wapi? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao matendo yao yalipita bure katika maisha ya dunia, hutenda maskini. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao wadhani kwamba kuwa wanatenda matendo mazuri. Naweza wakati mwingine ukawa unafanya mambo ya khalifu sharia, ukaja ukapoteza wakati kweli kweli, wakati ukakupitia, wakati ukakupitia, unafanya mambo ya uhalifu, unafanya mambo ya uhalifu mpaka ukipacha tanabui pengine nkizere, huwezi kuenda kwa kuchambaa. Ni hatari, au si? Wakati upiche uhalifu sharia, hutaki kuambiwa, hutaki kuambiwa, mpaka zikimakinika hizo akili zako mbili chachu, akili za chundu chundu zikizibika zibika, tena nkidhere igu duniani igu ahera, tena la haula la haula la quwwata, huna yenyo hata imoja. La haula la quwwata illa billah, la haula la quwwata illa billah. Ndio hatupingi, Mungu aweza, maadamu roho hayakoma hapa aweza akakusamehe, au si? Lakini hujiandai mapema, uketi ukachutoa dhilimi tu mpaka sasa ukava kidhere chukava chukubakia, ndio kisha ukama sasa taandama, basi ni hodari mno. Yani siku zote hizo hutaki kuandama. Sasa hivi nilivyo tena atantubie. Sasa taka kitu kimoja nikupe tanabuhi. Mlango wa toba uko wazi, lakini toba ina masharti yake. Pacha kitabu kinachoitwa Ana Atubu, Ana Uridu an Atuba ila Allah, usome utapata vitu vizuri sana. Kuna kutubia kikwelika kubalika toba, na kuna kutubia toba ikawa haikukubalika kwa sababu hukutubu kwa ajili ya Mungu. Takupa mfano. Ukatoka hapa ukaenda kipande kizi cha ukuta, kuna kuta za kihakika, siku cha hizi mbili chachu mtu akichia machao chomo tayari uko kwa upande wa pili. Kuna kuta shekhe, ukenda taka kupanda shati mahisabu ya kihakika, manake ukifika kachi ukipururuka upandi tena, kuta za kisasa. Basi ukapiga hesabu, asema mimi hapa nikiwahi kilichoko ndani basi umasikini kwa heri. Ukaenda ukajaribu pembe hii hazipandiki, ukajaribu pembe hii hazipandiki, kila namna mbinu unazozifanya hazipandiki. Ukarudi ukamwambia rafiki zako, mimi nimeamua sasa kutubu, kurudi kwa Mungu bwana, sitaki tena kujepa. Umerudi kwa Mungu kutubu, kutubu hutaki tena kujepa, ama hukuweza kuuturia ukuta?
Hukuweza kuupanda ule ukuta. Ulipokushinda sasa, madamu sikuweza kuuturia, heri ntubu. Haikubaliwi hiyo toba. Lao watu watasoma milango ya toba kikweli kweli. Ukata jambo huwezi. Sasa nkizere wewe ulikuwa barobaro, nakwambia kwa ntana kuna wanawake namba, kwa usiku kuna wanawake namba. Ukenda kwenye baraza la kahawa sema do ntana nilala fulani nilala fulani, fanye mteso ini mwajua wanawake, tuulize ni sisi. Ukaendelea ukaendelea ukaendelea, ikawa hata ukintaka mmoja haiwezekani tena. Wakasema sasa mimi naamua kutubu, kama nkupiga mmepiga si haba, hukubaliwi toba yako, manake umeata huwezi tena, injini zote zimekuwa Sasa chutubu hapo, natubu sasa mimi, huwezi, hii huwezi, na toba yako haikubaliwi, kwa sababu warudi kwa Mungu kama kumwambia Mungu narudi zako kutubia kwa sababu siwezi tena. Huwezi tena kuzini. Hizo stop. Watu warudie vizuri milango ya toba. Sio mtu akasema kwamba Allahu Ghafurur Rahim, milango ya toba. Ni kweli milango ya toba iko wazi, lakini si milango ya toba tajepa tajepa tajepa, sasa siwezi tena kujepa. Wata sasa ni tubu kwa Mwenyezi Mungu, na haha mali nilojepa nilivyowapa maskini, hujenga misikiti yambo, hujenga misikiti, hutoa sadaka, achi kila siku ya Ijumaa, inshallah msikiti mzima kila Ijumaa kuanzia sasa mpaka niondoke katika dunia. Mkitoka Ijumaa nyumbani lunch, si kwamba kwa hatuji, tutakuja tuuponde kweli kweli, lakini wewe hupati chochote, sisi tutafaidika kwa kushiba kila siku ya Ijumaa. Unatoba jana wala unatoba? Watu wawe makini sana. Twende tukamalize. Kwa hivyo hii masala ya bid'a ya kukhalifu sharia utakuja juta. A'malul kuffar yatahassaruna alaiha, amali za makafiri watakuja kujutia. Liannahu faqadu asla al-imani wat-tauhid, wamekosa msingi wa imani na tauhidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walladhina kafaru, na wale makafiri, a'maluhum, amali zao, kasarabin biqiya, ni kama ardhi iliyolingana kuwa sawa. Yahsabuhu dhamanu ma, mtu mwenye kiu kwa mbali akiona ardhi vile namna ilivyolingana hudhani kwamba kuwa kuna maji. Hata idha jaahu, mpaka anapokuja hapo naye ana kiu, lam yajidhu shay'an, hapati chochote. Wawajada Allah inda, ampache Mungu mbele yake. Mbele ya nini? Hapa pana maneno, au sio? Fawafahu hisabahum, amlipe hisabu zake. Wallahu sari'ul hisab. Sasa kwenye fawajada Allah indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab, hebu tuangalie karina zake. Makafiri amali zao nkana ardhi iliyolingana, mwenye kiu hudhani ni maji, akija hapati chochote. Ni kweli, alona kiu akiona alama ya maji huwa natamani kienda tapata maji ninywe niondoshe kiu yangu, akienda hakuna chochote. Sasa ikafananishwa na makafiri walioyatenda na kutoa duniani, dhana yao itawaokoa, wakenda mbele za Mwenyezi Mungu hawapati chochote. Sio maana anapoyafikia maji ampache Mungu hapo amkidhie hisabu yake. Ni kama alokwenda hakupata maji na kafiri aloyatenda kisha akenda mbele ya Mwenyezi Mungu hapati chochote. Ndipo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fawafahu hisabahu, kisha sema wallahu sari'ul hisab. Ni huko Nur 30 ikiwa sikukosea. 24, amalu lati, amali ambazo lam takun khalisatan liwajhi llah, ambazo hazikuwa na ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtu akatenda hakufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, atakuja juta mtu huyu siku ya Kiyama. Liannaha dhahabat suda, kwa sababu zile amali zimeenda suda, hakulipwa kitu chochote. Yaqulu Allahu Ta'ala 23 Suratul Furqan, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, kwa maana tukayaendea walioyatenda katika vitendo tukafanya kama vumbi tu vililopeperuka na lilondo, yani hawalipi kitu chochote. Lazim amali zetu zote ziwe na ikhlas, tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. 25, hasratu man taallama alilma, majuto ya mwenye kujifundisha elimu, ukasoma elimu.
Walam ya'mal bihi, kisha mtu asitumie elimu yake. Hatimul Asam rahimahullah asema laysa fil qiyamati, hakuna katika siku ya kiyama, ashadda hasratan, majuto sana, majuto ashad min rajulin allama an-nasa ilman, kuliko mtu aliowafundisha watu elimu, faamilu bihi, venye kufundishwa wakatenda, walam ya'mal huwa, yeye alofundisha asitende, fafazu bisababihi, watu wakafuzu kwa sababu yake, wahalaka huwa, naye akaangamia. Nasalullah salama. 26. Kullu quwwatin, kila undugu, wa sadaqatin, na kila urafiki, qaimatun ala ghairi taqwa Allah, ulisimama kwa misingi isiyokuwa ya ucha Mungu. Mukashikana urafiki si kwa misingi ya ucha Mungu, mukashikana undugu si misingi ya ucha Mungu. Kasadaqatil manfaa, kama urafiki wa manufaa. Imetakuwa na rafiki na fulani kwa sababu pale tapacha tapacha na manufaa kwake. Si yako hayo Sheikh? Mtu aweza kushikana na mtu upata manufaa kwake. Mwenyezi Mungu akimfanyia mtihani akiwa hana chochote, Allahu Akbar, humuoni kwa jito, humuoni kwa jito, kwa kuwa hivi sasa Mwenyezi Mungu amempa mtihani, basi siwezi kumkurubia tena. Lakini wakati anayo, basi subhanallah, uko tayari kumtumikia kwa yoyote, utakuja juta siku ya Kiyama. Qala Allahu Ta'ala, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, ndugu siku hiyo baadhi yao kwa baadhi watakuwa maadui isipokuwa wacha Mungu. Ndugu aloshikamana na mwenzake kwa undugu wa kidini na Kiislamu, si undugu wa kimaslaha, hao ndio hawatajuta. Ya ibadi la khawfun alaykum al-yawm, wataambiwa enyi waja wangu leo hamuna hofu wala antum tahzanun. Az-Zukhruf 67 mpaka 68. Mufassirun wa tafsir sema la khawfun yalhaqukum fima tastaqbilunahu, hamuna hofu kwa yatakayowakuta kwa yale mnatakayoyapokea minal umur. Wala huznun, wala hakuna huzuni, yusibukum, itakaowasibu nyinyi, fima madha minha, kwa yaliyopita. Wa idhan, watu usul fiqh wanasema hivi, idha intafaa almakruhu min kulli wajhin thabata almahbubu almatlub, ikipingika la makuruhi kwa kila ndia, huthubutu la kupendeza linalotakiwa. Hadhihi kaida ameitaja Abdurrahman As-Sa'di katika Taysirul Karim Ar-Rahman fi Tafsir al-Kalam al-Mannan. Kumalizia namba 27, pana majuto ya wanafiki wanaume na wanafiki wanawake. Wanawake pia kuna wanafiki, si kwamba kwa wanafiki sisi tu wanaume. Katika wanawake wako wanafiki, katika wanaume wako wanafiki. Yatahassaruna liadami tamakkunihim, watakuja kujuta kwa kukosekana umakinifu wao, miniktibasi nuri ahli liman, katika kufuata nuru ya wenye imani yaumal qiyama. Nuru itakayokuwa siku ya kiyama ni nuru ya wenye imani. Imani ya kujifanyafanya ni imani ya kujifanyafanya itakaoishia hapa hapa duniani, ndivyo sivyo jamani? Imani ya kujitendekeza ni imani itakaoishia hapa, ndivyo sivyo? Hapa ndipo kona mambo yetu ya kiimani yalituishia hapa hapa, kwa sababu hatukuwa na dira ya misingi ya imani. Na pale tukiambiwa tulijifanya hamnazo, dini yote iko kwenu. Imani ya mtu ndiyo nuru ya mtu. Jenga imani yako ikufae siku hiyo, na usijenge imani ya kujitendekeza. Imani ya kujitendekeza inaitwa imani ya taswano, imani ya kujifanya, na jambo la kulifanya siku zote hatimaye huisha, kwa sababu halina ikhlas. Au vipi hapo? La ikhlasi halianguki. Ukiliona jambo limeanguka jua halina ikhlas. Kwa hivyo rekebisha kabla ya kwenda kujuta siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu asema katika 13 Suratul Hadid, yauma yaqulu almunafiquna, siku watakaosema wanafiki wanaume, walmunafiqatu, na wanafiki wanawake, lilladhina amanu, kusema kuambia waloamini. Kuna watu waliamini wakaenda huko, hawakuwashika wanafiki wanaume wala hawakuwashika wanafiki wanawake. Watasemaje? Lilladhina amanu ndhuruna, kwa maana tungojeni, tungojeni, naktabis min nurikum, ili tufuate nuru yenu.
Yani wao wako gizani, sasa wanawaambia waumini, simameni na sisi tuandame nuru yenu. Qila irji'u waraakum, rudini nyuma yenu. Faltamisu nuran, mwende mukatafute hiyo nuru. Basi kuambiwa hivyo, Mwenyezi Mungu asema fadhuriba bainahum bisurin lahu bab, kupigwe ukuta baina yao, ukuta ambao una mlango. Batinuhu fihi rahma, ndani yake pana rehema tu, wa dhahiruhu min qibalihi aladhab, na udhahiri wake ni adhabu tu. Imani ya mtu ndiyo thamani ya mtu. Jenga imani yako ya kihakika hapa duniani ikufae siku ya malipo. Wenye kufafanua asema kullu man adhaa waqtahu, kila alopoteza wakati wake, fi dunia, katika dunia, kila aliyepoteza wakati wake katika dunia, bilmulahiyati, kwa mambo ya anasa, wal khataya, na mambo ya makosa, aidha makosa ya kisheria ama makosa mengineyo, walmunkarati, na mambo ya munkar, walam yastajib li awamiri rabbil ardi was sama, asijibishe maamrisho wa Mola wa mbinguni na ardhini, sayatahassaru yawma alqiyama, mtu huyo atajuta siku ya Kiyama, ala jamii alawqati, kwa nyakati zote alizozipoteza. Yaqulu Allahu ta'ala, huu bwana kujuta kwake baada ya kuona yale aliyondhihirikia, ataka kurudi hakurudiki tena, nipeleke niijenge imani wapi? Yaqulu alkafiru ya laita yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, alaysa kadhalik? Sasa kusema ya laitani qaddamtu lihayati, bila shaka uko nkujuta na utataka kurudi. Iko wapi nafasi ya kurudi? Nafasi tulionao tuitumie. Akhiran, muhadhara wa kuhusu aya 6 Suratul Hujurati nimefikia hapa. Yakiweko mengi, lakini acha yako mengine tufao kuyashika ambayo yana umuhimu. Linalopasa kwangu na kwako kufanya nini? Ni lile tunalolikariri. Kila mmoja hivi sasa stand by, kwa kuwa wakati wowote ataondoka katika ardhi hii kabisa. Kwa hivyo ni kutadaruki mambo. Twakariri kusema tulizozibakisha nchache kuliko tulizoishi nazo, au sio? Kwa hivyo tutadaruki kwa siku chache zilizobaki, ili Mungu atulipe kwa siku chache tulizozibakisha, atulipe kwa nyingi zilizotupita. Hao ni makala wanavyoni, kuliko tujihasiri kwa siku chache zilizobaki, tuhasirike kwa zilizobaki na tuhasirike kwa zilizopita. Billahi alaikum, sina dhamana, hamuna dhamana. Wakati wowote ni mageuko, na mageuko mageuko, kutoka kuipa mgongo dunia kwenda kwenye maisha mengine. Wakati wowote kwa yoyote. Tutaachana mikono mikono, tutaachana mikono, tutazikana, tutazikana. Kitahamaka huu ulimwengu utakuwa nkavu mtupu, na tukishtuka watu wote wabarazu lillahi alwahid alqahar. Kila mmoja ajiandae amalun saleh, tauba kwa Mwenyezi Mungu, kuata maskhara na maisha, na uweke katika wakati wako kwamba kwa wakati wote takufa kiva vovote. Si lazima niwe mgonjwa, si lazima niwe na afya. Zikitimu zimetimu, watembea, umelala, waswali, wapika, wala. Ikikoma wakati hazina zako za chakula zimeisha kwenye Lauhul Mahfudh, kitafungwa chakula, utabaki kwenye maji yako ukiwa umebakisha. Maji yakiisha yatafungwa, utakuwa huli tena hunywi tena, lakini maisha unao, kwa sababu pana hisabu ya pumzi unazo. Basi utaishi hivyo hivyo, huli hunywi, hata kijiko cha maziwa utakitupa mwenyewe, hakishuki, kwa sababu kushuka si uadilifu. Hata ukiakizwa humizi, kumiza si uadilifu. Uadilifu wa Mungu umesimama, chakula chako kimeisha, huna haki ya kula tena katika dunia. Maji yako yameisha, huna haki ya kunywa tena maji, hata kama uko kwenye kichanda mwaka miaka miwili, uwe huli hunywi, lakini hufi kwa ndaa, hufi kwa kiu. Lakini wacha tugonge pumzi zake. Siku pumzi zitaisha, pumzi zikiisha, kwa kupanda ni kupandisha, hazishuki, roho itakomolewa.
Kwa kushuka utazipandisha, zikishuka zimeshuka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hilo tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe hatima njema na atuhatimishe kwa amalu saleh, atupe elimu yenye manufaa, atunufaishe kwa alichotuelimisha, atupe rizqan halalan tayyiba, atujalie katika wenye shukurani wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.